Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea hivi karibuni, kitu ambacho kiukweli kimeshangaza sana watu wengi. Hii bwana ni baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuamua kuchukua wasanii wakubwa ambao wana influence kubwa sana kwa vijana. Hapa namzungumzia Harmonize, Alikiba pamoja na Diamond Platnumz kwa ajili ya kuhamasisha swala zima la usafi kwa ajili ya jiji la Dar es Salaam. So hiyo ndo ilikuwa kampeni ambayo ilianzishwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye anafahamika kwa jina la Amos Makalla, na pia vile vile kampeni hiyo imekuwa ni successful, yani kwa upande wa matendo ya kuhamasisha vijana kwenye swala la usafi, lakini katika upande wa kupata influence kamili au ushirikiano kutoka kwa wasanii hao haijawa successful kwa 100% kwa sababu mmoja kati ya wasanii hajaonyesha ushirikiano. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Na mwenyewe mkuu wa mkoa alizungumza na kutangaza kupitia media tofauti tofauti, na pia vile vile akasema kwamba atatumia pia nguvu waliokuwa nayo wasanii katika jamii kwa ajili ya kufikisha ujumbe wake huo.
Mimi Amos Gabriel Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ninawakaribisha wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kushiriki katika kampeni endelevu ya usafi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mkoa wetu kwa muda mrefu, baada ya kuwa katika mazingira ya ufanyaji biashara holela, mazingira yetu kumekuwa na uchafuzi mkubwa wa mazingira.
So hayo ndo mambo ambayo alikuwa ameyaamua kufanya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla. Hivyo basi inasemekana kwamba aliwapigia simu wasanii kwa ajili ya kuwajulisha kuhusiana na kampeni hiyo na kuwapatia ubalozi, yani wawe mabalozi wazuri kwa vijana wengine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanalifanya jiji la Dar es Salaam linakuwa safi. Sasa hapo alipowapigia simu bwana, aliyozungumza na sio simu tu, alipiga simu na kutuma barua kwa baadhi ya wasanii kama vile Diamond, Alikiba pamoja na Harmonize. Lakini Harmonize na Alikiba walijitokeza na wakapewa ubalozi kuwa kwamba mabalozi kwa vijana wengine kwa ajili ya swala zima la usafi. Lakini kwa upande wa Diamond inasemekana kwamba alipigiwa mpaka simu na mheshimiwa mkuu wa mkoa huyo na hakukubali kufanya hivyo. Na yeye mwenyewe pia hata siku ya kilele cha maadhimisho hayo alikuja akafunguka kwamba Diamond hakumfurahisha kwa sababu hakuamua kutoa ushirikiano katika swala zima la usafi katika jiji la Dar es Salaam.
Wewe Diamond umeshindwa kumshawishi. Nimejitahidi sana, lakini wanasema hivi, unaweza ukaitwa kwenye kikao ukakubali au ukakataa. Kwa hiyo nilimpa barua ya kumuita, nimeongea naye. Kwa hiyo maana yake amekataa.
Hicho ndo kitu ambacho amesema.
Sikufurahi kwa sababu Alikiba sikuongea naye zaidi ya kumpa barua. Harmonize sikuongea naye zaidi ya kumpa barua. Yeye niliongea naye kwa simu.
So hicho ndo kitu ambacho mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amefunguka kuhusiana na hiyo situation nzima ya wasanii hao, hususan msanii Diamond Platnumz kutokukubali kufanya naye kazi kwa ajili ya katika hili swala la kuhakikisha kwamba jiji la Dar es Salaam linakuwa safi. Sasa baada ya hayo yote kutokea, bwana Mwijaku amelibeba hili swala moja kwa moja, kwa sababu Mwijaku bwana amekuwa ni moja kati ya watu ambao wako karibu sana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na hata juzi tu alisifiwa na mkuu wa mkoa huyo baada ya Mwijaku kupeleka kampuni ambayo itajitolea zana au malighafi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zoezi hilo la kufanya usafi wa jiji la Dar es Salaam linakwenda kiurahisi zaidi. Kwa hiyo kampuni hiyo bwana ilipelekwa na Mwijaku, na Mwijaku akajizolea sifa nyingi sana kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini baada ya hapo sasa Mwijaku akaanza kuposti na kumpongeza mkuu wa mkoa, kuwapongeza baadhi ya wasanii kama vile wakina Alikiba na Harmonize pia kukubali kushirikiana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya jiji liwe safi. Kampeni hiyo moja kwa moja Mwijaku bwana akaposti. Kwanza kabisa alimposti Harmonize akaandika kwamba balozi wa usafi, balozi wa usafi Harmonize TZ, kijana mtanashati Tanzania, leo hatimaye kanifungulia geti wazee, geti limefunguliwa jamani, nazama kwa shemeji muda huu, ameandika hivyo Harmonize. Ameandika hivyo Mwijaku kuhusiana na Harmonize. Lakini pia vile vile aliposti picha akiwa yuko na Alikiba wanafanya usafi, akasema kwamba bwana, leo nimeungana na mfalme official Alikiba balozi katika usafi wa jiji la Dar es Salaam, tukishirikiana na ndugu yangu Amos Makalla, amefanikiwa, hongera sana Alikiba. Ukiachana na hilo pia vile vile sasa siku ya leo ndipo Mwijaku amezua jipya baada ya tukio ambalo limetokea sasa kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliwaita Diamond, Alikiba pamoja na Harmonize washirikiane naye katika swala zima la usafi wa jiji na kuhamasisha vijana katika swala hilo. Lakini baada ya usafi ambao ulifanyika jioni kulikuwa kuna tamasha liliandaliwa kwa ajili ya watu kuburudika, na tamasha hilo lilifanyika katika viwanja vya Leaders pale Dar es Salaam, na wasanii ambao walipewa nafasi ya kuperform ni wale wale ambao walikuwepo pia wamejitolea au wametoa ushirikiano kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Amos Makalla. So Alikiba na Harmonize walikuwa on stage wakatoa burudani na vitu vingine kama hivyo, kila kitu kilienda sawa, na tamasha hilo lilipewa jina la Bata la Dar ambalo lilikuwa chini ya usimamizi mkubwa wa media ya Clouds Media Group pamoja na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa Mwijaku leo bwana kaamka na ameanza kuposti video akionyesha kwamba sababu haswa iliyomfanya Diamond asijishiriki katika kampeni za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam katika swala zima la usafi, sababu ilikuwa ni kwamba anaogopa kuwekwa sehemu moja na Harmonize Konde Boy. Yani hiyo ndio kitu ambacho amefunguka Mwijaku kwamba sababu ya Diamond kukataa kuwepo katika tamasha hilo na kushirikiana na mkuu wa mkoa katika swala zima la usafi na vitu vingine kama hivyo, sababu ilikuwa ni Harmonize Konde Boy. Yeye anaogopa kuwa karibu na Harmonize au kusimama stage moja au kufanya shughuli moja, yani kuwekwa pamoja na Harmonize, Diamond anaogopa. Sasa Mwijaku bwana amefunguka kwamba leo bwana wana kikao kwa ajili ya kujadili swala hilo. Nataka umsikie hapa Mwijaku mwenyewe and then mambo mengine yaendelee.
Good morning. Good morning, ladies and gentlemen. Good morning. How do I look? How do I look? How do I look? Simple and clear. Leo tuna kikao, tunakwenda kumjadili Mwambino. Kwa nini Mwambino anamkimbia Harmonize? Je, ni kweli Harmonize anajua mauchafu yake yote anayofanya? Ni kweli Harmonize anamfahamu kinagaubaga? Je, ni kweli kwa Harmonize ni mkubwa kuliko? Kwa sababu kila akiambiwa sehemu Harmonize yupo anakimbia, hawezi kutokea kabisa. Na mimi kama mratibu nataka nifuatilie hilo. Leo tuna kikao kizito, kikao kizito, wadau wa mpira, wadau wa mziki, tutakaa tumjadili leo kabisa, tutakaa tumjadili tujue mbivu na mbichi, mbivu na mbichi, maana halisi ya DC wa Instagram. Yep.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Mwijaku amefunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini vile vile mambo mengine watu wengi sana wamekuja wameweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation kwamba je, ni kweli Diamond hawezi kukaa sehemu moja na Harmonize anamkwepa? Weka maoni yako na wewe pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.